Unaweza ukawa na mawazo kinyume na Mungu, halafu ukaingia kuomba, ukajikuta unachokiomba hakisikiki. Na maana gani? Kabla hujaingia kuomba, ulichokiomba ama unachokiomba ni lazima kiendane na unachokiwaza, kwa sababu unaweza ukawa na mawazo ya kumleta Mungu karibu na wewe, ama unaweza ukawa na mawazo ya kumpeleka Mungu mbali na wewe, ukajikuta wakati wa shida unamwita Mungu, halafu Mungu asionekane, kwa sababu unakuja kumtengeneza Mungu unapokuwa kanisani. Umesahau ya kwamba Mungu hukaa kwenye mawazo, na ndio maana maandiko yanaeleza jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Watu wengi wanadhani Mungu anapatikana kwenye maombi, na ndio maana ukiwaita kwenye maombi wanakuja ili waseme na Mungu, lakini maandiko yanadhihirisha ya kwamba Mungu anasikia mawazo yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakubariki kupitia mawazo yako, lakini Mungu anaweza akakukana kupitia mawazo yako, ama akakaa mbali kupitia mawazo yako. Mungu haanzi kujibu maombi tu. Mungu anaanza kujibu hata kile unachokiwaza. Unawaza nini? Unaweza ukafarakana na Mungu kwenye mawazo unayoyawaza. Umekaa kimya namna hii, umetulia kimya, mawazo yako yanapigana na Mungu, mawazo yako yamefarakana na Mungu. Nielewe vizuri sana, Mungu anaanza kujibu hata kwenye mawazo. Ndio maana natakiwa muamini uwe makini sana kwenye kuwaza kwako, kwa sababu Mungu anayachungulia hayo mawazo yako. Kuna mawazo yamekaa kama maombi, anayajibu maombi hata kabla hujaomba kupitia mawazo unayowaza. Angalia Biblia inasemaje? Malaika anamwendea Danieli anasema, Danieli upendwae sana, toka siku ya kwanza ulipoweka maombi yako kwenye ufahamu, Bwana aliachilia majibu. Sio siku aliyoomba. Kasome Biblia vizuri utaelewa.